Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa
Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumshukuruni Allah ambaye yeye ndo ametaka tukutane. Tena Qur'ani imesema wama tashauna illa an yasha Allahu, hamwezi kulifanya jambo na likawa mpaka Allah atake, kwa sababu yeye ndiyo mlezi wa viumbe vyote. Na tumshukuruni Allah ambaye ametujalia tuko wazima roho na mwili. Ndugu zangu, nimesimamishwa lakini sijui nitasema nini. Waarabu wana maneno yao wanatuambia imtithalul amri khairun min suluqil adabi, kutekeleza amri uliyopewa ni bora kuliko kuwa na adabu. Ndugu zangu, mimi nimelazimishwa nisimame na uongozi, lakini hivyo nitakavyosema mtanisamehe, ndio hivyo hivyo, kwa sababu sikujipanga. Kwa jopo la mashehe hawa, mimi nilikuwa nitumwe nikachukue viatu nilete maimamu wote wa Vingunguti, alhamdulillah, mbele ya shekhe mpya wa kata. Kwanza takbiri. Ndugu zangu, shekhe yale nilikuomba nikae kwa sababu hapa subhanallah, ana kama natetemeka. Ndugu zangu, nataka nizungumzie ilmu. Ujanja wa Muislamu ni ilmu na sio sisi. Ilmu ina misingi yake. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Nabii Adam na akamfanya bora mbele ya malaika kwenye Suratul Baqara, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Kumbuka tuliwaambia malaika msujudieni Adamu, walimsujudia malaika wote isipokuwa Iblisi. Siko hapa kueleza kwa nini aliambiwa wamsujudie, lakini Allah ipo sababu. Wa allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu alimtia ilmu Nabii Adam. Baada ya kumtia ilmu Nabii Adam, alafu ilmu ile akaitaja kwa malaika, niambieni majina ya ilmu ya vitu hivi. Malaika wakashindwa. Walivyoshindwa akamfanya bora. Mwanachuoni mmoja anaitwa Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, tafsiri yake hapa juu imeandikwa Al-Jami al-Ahkam al-Qur'ani, ina mijeledi 9. Anasema hadha tashrifuhu Allahu li Adama ala al-malaika, huu ni ubora ambao Allah aliufanya uwe juu ya malaika kwa huu Nabii Adam. Sasa ilmu ya Qur'ani ndio ilmu ambayo watu wanaichezea. Nilikuwa nikunukuu kwenye Suratul Furqan, siku ya Kiyama kutakuwa na kesi, anayelalamika ni mtume, muendesha mashtaka na hakimu ni Allah. Waqala rasul, Allah anaambiwa na mtume, ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Allah, chukua hii kesi, watu wangu ulionipa wamefanya Qur'ani ni kitu cha kuhamwa. Qur'ani ikikosa thamani sitakuwa ni wafungwa wa jahannam. Anayetufunga ni Allah, mlalamikaji ni mtume, na Allah ndiye muendesha mashtaka.
rahmatullah. Muhammad.
Kwa nini hii Qur'ani imekosa thamani kwenye madrasa zetu? Leo kuna watu wako tayari kuziua madrasa, wako tayari kutoa thamani madrasa zikapandishwa shule, wako tayari kuwaleta watoto madrasa ili waondoe fujo nyumbani. Sisi ni watuhumiwa, kesi ni kuichezea Qur'ani. Anayelalamika mtume, Allah ni hakimu na muendesha mashtaka. Lahu alkibriyau fi samawati wal ardi, Allah amejaa ukubwa, kibiri na jeuri mbinguni na ardhini. Yuliju laila fi nahari, anatoa mchana akaingiza usiku, anatoa usiku akaingiza mchana. Japo tuandamane, jua lisitoke litatoka, Tukiandamana jamani, kusiwe na usiku utakuja, huyu sio wa kupambana naye kwa kesi. Sasa siku moja kulikuwa na sahaba Mtume. Sahaba huyu ni bingwa, anaitwa Abdullah ibn Mas'ud. Huyu ni qari. Alimuita akamwambia, ya Aba Abdullah, iqra alayya alqur'ana, nisomee Qur'ani. Yule sahaba akaogopa, akamwambia, ya Rasulallahi, aqra'u alayka wa alayka unzila, yani kusome Qur'ani na wewe Qur'ani kwako imeshushwa. Akasema, wa in uhibbu an astami'ahu min ghairi, na mimi napenda nisikie Qur'ani ikisomwa na mtu ambaye sio mimi, soma. Fastaha ya Rasulullah, akamuona aibu Mtume, akasoma ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahida. Anasema hata jaa ila hadhihi alaya, huyu msomaji mpaka akafa kwenye aya ya 41. Hii aya Allah anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi, hivi itakuwaje siku ya Kiyama tulete kila umma na shahidi wao. Wajiina bika ala haulai, na tukulete wewe Muhammad juu ya watu hawa nini? Shahida, aliyakuwa ni shahidi. Fabaka rasul, Mtume alilia tena, fafadhat ainahu, macho yake yakatokwa na machozi. Mtume anafikiria jambo hivi, mimi nitasema nini kwa umati huu unaoichezea Qur'ani? Sasa inabidi mtume asiseme, na mtume asiposema sio haki ya mtume. Mtume lazima aseme, na mtume akisema atawaambia Allah, Uislamu ulioacha sio waliokuwa nao hawa. Leo ukiona mtoto kaitwa madrasa atavunja vyombo nyumbani. Hii sio hali ya vijana wa Vingunguti, hii sio hali ya madrasa za Vingunguti. Sisi Waislamu tutashtakiwa kupitia Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundishwa Qur'ani kwa tabu. Mtume alikamatwa kwenye Jabal Hira. Chukua vitabu viwili, Sahihu Muslim juzuu ya kwanza, babu badul wahyi, ama sababu nuzuli ya suratu Iqra. Jaahu Jibrilu, alimjia Jibrilu, fahatahu, akamshika mbavu na mbavu, akamwambia ya Muhammad iqra, Muhammad soma. Sasa jana kufundishwa na huyu hakuna anamjua anapotoka, anamwambia soma, akazungumza maneno mawili, maana biqari'in famadha aqra'u, mimi sio mtu anayejua kusoma, nitasoma nini? Anasema faghatwahu, akamshika mbavu na mbavu, anasema mtume mwenyewe hata balaghani ya juhudu, mpaka maumivu nikayasikia. Thumma arsalani, kisha akaniachia, akamwambia mara ya pili iqra, asoma. Akarudia tena maana biqari famadha aqra'u alayka, mimi sijui kusoma, nitakusomea nini? Fahatahu mara thania, akamshika mara ya pili. Alivyoshindwa akamkamua tena mara ya tatu, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa ila allama al-insana ma lam ya'lam. Hii inaonyesha Qur'ani kusoma kwake ni kwa tabu. Ndugu zangu, watoto hawa itakuwa fitina siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema inna min auladikum, inna min azwajikum wa auladikum aduwwa lakum, baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui mbele ya Allah. Sasa mtoto na mzazi atakuwaje na mama awe adui? Ni kwamba hatukuwasomesha Qur'ani. Sisi tumewekeza kwenye tusheni, tumewekeza kwenye mambo ya dunia. Leo mtoto akionekana wa idh qala Musa liqaumihi, unakwenda na mbona anaanza kuwa chizi. Lakini mtoto akielewa mtaani, nasikia nyepesi bwana, anasoma mtoto. Haya sio maisha ya Waislamu, haya ni maisha ya watu wasiojua Uislamu. Lazima mtoto akitembea asome Qur'ani. Mtume anasema kullukum rai, kila mmoja ni mchungaji. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ataulizwa alichokichunga. Farajulu rai, mwanaume ni mchungaji. Wa huwa sailun, na yeye ataulizwa an ahlihi, kuhusu mkewe wakati niko kazini, Qur'ani ilisomwa. Wa mraatu ra'iyatu, na mwanamke naye ataulizwa akiwa ni mchungaji, mume hayupo. Wal khadimu, na yule mfanyakazi wa ndani ataulizwa.
Ikiwa mtu ataulizwa kuhusu kuku na mbuzi, vipi usiulizwa kuhusu Qur'an? Kwa hiyo sisi tunakushtakiwa siku ya Kiyama. La mwisho la kumalizia, ndugu zangu, sisi tuzae kwa malengo, kwa sababu watoto na mali na wake ni fitna. Kila mtu azae kwa malengo. Tamzungumzia mzee mmoja. Kuna mzee anaitwa Zakaria, alikaa miaka na miaka hapati ujauzito mkewe. Akamwambia Rabbi fahabli minaswalihin, Rabbi habli dhurriyatan tayyiba, Allah nipe mtoto mwema. Lakini hakuishia hapo, lengo la kumtaka mtoto, wa inni khiftu almawali min warai, mimi nahofia warithi wangu nyuma, hawa hawataijua dini, kwa sababu sina mtoto. Fahabli min ladunka waliya, naomba Allah nipe mtoto anirithi mimi. Leo nani imamu hapa anasema Allah naomba mwanangu awe imamu? Thubutu wewe, wajua atafukuzwa dakika sifuri. Sasa Allah anasema Nabii Zakaria alimwambia fahabli min ladunka waliya, nipe mtoto wa kunirithi, lakini huyu mtoto yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, atarithi mimi nabii, atarithi watu wa Nabii Yakubu, na huyu aongoze dini. Wajalhu rabbi radhiya, Allah jalia aridhiwe. Kwa Uislamu tuliokuwa nao sisi, mpaka mtu mimba aliyokuwa na mkewe aombe wa mwalimu madrasa thubutu, maana za kwambia imamu wa 50. Sasa imekuwaje wa 40 alikuwa na kitambi akaondoka? Madrasa hii mwalimu wa 50. Tusiposamini madrasa, Qur'ani haitajulikana na kesi itakuwa nazo sisi. Walimu wa madrasa leo wakimwona huku mtu anakwepa hivi,